Walizaliwa Uganda kwa wale ambao
One of Swahili can read for us.
Genèse chapitre 3 21.
Genesis chapter 3, verse 21.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
And
Amen.
Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkeo mavazi ya ngozi akawavika.
Ndio mavazi ya ngozi akawavika,
Tusonge mbele.
ndi ndele,
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu
akasema ashakuwa sabla umoja wetu, maana ashatufanana mie na mbinguni
it's like one of us. It's like one of us.
kwa kujua mema na mabaya.
kwa kujua mema na mabaya.
To know good and evil.
Amen.
Amen.
Kutoka sura yake 12 mstari wa 11 12 yake.
Exodus 12, 11 up to 12.
Karibu kwa mtu ambaye amepata.
You can read it.
Tena mtamula hivi,
Mutakula ile chakula hivi,
mtakuwa mmefungwa viuno vyenu,
mutafunga viuno vyenu,
mmevaa viatu vyenu
mutavaa viatu vyenu,
Wearing your shoes.
miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu,
Na msikose kuwa na mafimbo mikono,
Don't wear the staff on your hand.
nanyi mtamula kwa haraka.
na ifo mwikule ile chakula mbio mbio.
You have to eat it in your house.
Ni Pasaka ya Bwana.
Ni Pasaka ya Bwana.
It's a Passover of the Lord.
12 yake
Maana nitapita kati
tunapita mu ya Misri.
ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote
The country of Egypt.
Ndapiga kila kizaliwa na kila mzaliwa wa kwanza.
I'll beat all the firstborns.
katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu
Na chawa ya yelizaliwa ya kwanza ndapiga.
And I'm going to beat it.
yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Amen.
Mimi ndimi Bwana. Amen. Na Mungu akubariki.
Lord, amen. You may have a seat. May God bless you.
Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sio kwamba kwa ajili ya muda
For the time, I'm not away.
sio wote tuko nasikia lugha ya Swahili.
Are we all get Swahili?
Najikaza sana. Juu nikisema nitumike na bwana shefu hapa, muda walinipa manake ni diviser par deux.
Because if I start using the interpreter, the time will be limited as given. I have to divide it twice.
Juu atasema na mimi ninasema.
Because I send or say, yeah, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, tumpigie makofi, patie baraka ya madhabahu kabisa.
Interpreter, we can clap and give him the blessing of altar. Thank you very much. All right.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu ambaye ametufanya tukue mahali hapa. Haleluya. Ametupa uzima. Haleluya. Nashukuru baraza ya kanisa kufanya nisimame mbele yako, ni signe ya consideration. Haleluya. Kwa upekee namshukuru mama yangu hapa. Mama yangu utanisikilia wivu, usinisikilie wivu. Attention, mtu akiwa karibu yako, kabla yule mtu hayatoka, njoo muprofite. Kila mtu wa Mungu analeta karibu yako kwa muda fulani, Mungu anakuwa na kwa nini anamleta. Sasa kama wewe hutumia akili na kukamata vile vya Mungu alifanya uvikamate kwake, ule mtu ataenda sasa unakoka alivileta mo mihali na ashakaenda. Baba Monarke, kama Mungu alifanya kujua kwa mama. Upendo kwa upendo fu ni kutosha kwa Mungu alitaka ni kutosha. Sasa haleluya. Mama, Mungu akubariki sana. Baraza la kanisa la mahali hapa, watumishi, Mungu awabariki sana. Shida iko miaka, bandugu yangu, niwaambie. Shida iko miaka, shida iko bukubwa. Daudi, Goliath anatesa mwingine mzima, bakubwa yake, ba general, watu walisomaka wakida. Ile à cette époque balisoma kijeshi ya nguvu. Lakini hii Daudi apata hapa hivi ndio inakiangusha ule alitesa momuko batu na acha niwaambie watumishi wa Mungu hapo. Probleme haiko vile vyote mnajiona, mais probleme ni roho ambayo mnaibeba. Shida haiko mwili, shida haiko ma revelation, shida haiko mais shida ni roho ambayo unafanya nini? Unabeba. Mungu awabariki sana. Muko na Mungu. Mimi nawaheshimu. Mungu abariki bote wabasha intervenir avant mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya moto ni ensemble ya makuni yeko mwele moto. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi nguvu yake ilikuwa walianza intercession kule na wengine, na mtu ambaye hataenda fasi na atashindwa. Ukiona mtu iko na ignore nguvu ya mwingine ama msaada wa mwingine, iko mu nyumba, iko mu kazi, iko mu kanisa, ule mtu usema tu huyu mtu hataenda fasi. Huyo sasa upakwe na me Acha Mungu abariki wote ambao walitangulia mbele yao.
Amen.
Asante. Tutaongea juu ya Pasaka. Ambia mwenzako Pasaka.
Pasaka.
Sitafundisha, sitahubiri, mimi tutaongea leo. Tutajadiliana. Haleluya, nenda na wewe. Pasaka, ambia mwenzako Pasaka.
Pasaka.
Utaniambia mbona mhubiri Pasaka isha isha, lakini acha nijipresente. Ukinikuta munjia kubageni uniite tu Heri Wabenga. Ile jina Heri nishependa sana. Mimi niko pastor ujite nini? Kwangu mtumishi wa Mungu ninaokoka na mpenda Kristo. Nikuita tu mjia niite Heri Wabenga, inatosha kwangu. Haleluya. Kwanza hata Kampala wakikuita pastor washaona direct escrow. Na watu tu washakuwa profeti. Akijazo kidogo profeti. Kijazo kidogo anashaje jina. Ndugu, ulikuwa profeti depuis siku gani? Unapata kanemo, unaona nyoka ilikula mtu na kesho anaenda mtaoni tu kambe na mubana. Papa, ndio niliona kambe kanibana kabisa mowino nikaanguka pale limbana jambo tiaje haiko vile lilota. Unajiita prophète kunini? Qu'est-ce que tu as déjà vu? Uniite tu Heri Wabenga, tutaongelea Pasaka. Ambia mwenzako Pasaka.
Pasaka.
Pasaka ni kila njia ambayo mtu anapitiaka ama mtu fulani anaweza pitia kwa kuokoa mwingine. Pasaka ni njia ambayo Mungu alipitiaka juu ya kuokoa Israeli. Ile ni definition ya kwanza. Tusiende birefu, tusiende huku na huku. Definition ya pili, Pasaka ni mwendo ya kutoka umauti kwenda kuuzima. Bwana Yesu asifiwe. C'est un chemin de la mort vers la vie. C'est un chemin de la perdition vers la vie. Njo Pasaka hii ya mwisho yana conclure zile definition zote za Kiebrania, za Kibiblia. Pasaka nemo ni ukombozi. Ambia mwenzako Pasaka ni ukombozi. Njo maana Pasaka hii. Pasaka ya kwanza ilifanyika katika shamba ya Eden, njo pale kwa tunasoma kumwanzo, wakati Adamu na Eva walipoteza uhuru yao. Biblia inasema kwamba Mungu akaumba mwanadamu kwa niaba moja tu. Mungu aliumba mwanadamu juu ajue mema tu. C'est ça la Bible. Ukisoma pale kwa ile mstari wa 3 kwa tulianzia, ukianza mwanzo utapata pale. Akamuumba mwanadamu ili ajue mema tu, uniquement. Mema maana yake nini? Mema maana yake maisha ya raha, maisha ya kucheka, maisha ya kuzuire, maisha ya kuongea na Mungu saa yote, maisha ya collaboration na Mungu saa yote, maisha yenye haina shida. Haleluya. Ukiangalia Biblia mwanzo inasema kabla mwanadamu hayajua dhambi, mwanadamu hakujua machungu, hakujua njaa, hakujuaka kulomba rehema kwa sababu alikosea. Mwanadamu alikuwa anaishi senake le bonheur, mema tu. Biblia inasema na Mungu akalima shamba ya Edeni, Mungu akatia mo kila kitu. Kazi ya mwanadamu ilikuwa tu mvunaji. Kwa ile muda mwanadamu alikuwa tu nataka nini, anaenda anakamata vile anataka, anakula. Lakini kafikia muda ambao mwanadamu anakosea Mungu. Mwanadamu kumkosea Mungu, Biblia inasema Mungu akasema, kuona umekula tunda ya kujua mema na mabaya, kuanzia leo utajua na mema, utajua nini na mabaya. Njoo pale mabaya ikajitokeza kwa maisha ya mwanadamu. Mabaya kujitokeza kwa maisha ya mwanadamu, kwa upendo ya Mungu anakuwa na mwanadamu, Mungu akaona siwezi acha mwanadamu. Biblia inasema ingawaje makosa ya mwanadamu alifanya kuikula tunda, mwanadamu kisha kukula tunda ambayo Mungu alimkataza sikule, Biblia inasema mwanadamu akaona kama havai, akaona utupu yake, akaona aibu yake. Lakini Mungu hakujali na mke mwanadamu alifanya. Lakini Mungu akati na aibu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie.
Kwamba kuna muda ambao Mungu hawezi dili na erere zolifanya, lakini kuna muda ambao Mungu anapendaka asikie na anakuita, Elga, uko wapi? Umwambie baba, niko hapa, niko buchi. Nani alikwambia kama uko buchi? Shida ya Mungu na mwanadamu haiko kuvyolifanya, lakini sasa kuita ujirekonete kama kuna jambo ambalo ulifanya. Biblia inasema Mungu anaita mwanadamu kwa alienda jifiche. Hapana maisha tuko naishi leo. Unaweza fanya dhambi na huko tu naishi unazokopie. Unakosea Mungu, unakia kumhubiri, unasikia utatupu. Unakosea Mungu, unakia tutabiria. Unakosea Mungu, unakia tuimbia. Biblia inasema Adamu akaelewa kama nishaingia mwerere na hii erere niko nao sistahili machoni pa Mungu. Akaenda akajificha. Pia nimeacha nikwambie, wakati yote ukingali naweka akiba, wewe uko na kopete ya mazambi na kukuya mbele za Mungu saa vile unastahili, Mungu atakuonekaniaka. Lakini wakati yote mwanadamu anakuwaka na jirekonete, anasema hapa sistahili, kumbe nijifutike. Utaka sikia roho ya Mungu interieurement wewe, kwa utakuwa kuia ni kwenda tubu. Na pale ndio Mungu naye anakuwa anaachilia neema yake. Mungu hahesabie hatua zolifanya, lakini Mungu anakuwa anahesabia hatua. Mungu hahesabia hatua zolifanya kwenye dhambi, lakini Mungu anakuwa anahesabia hatua zonakuya kwake kujirekonete, kujua kama Bwana nilifanya dhambi. Biblia inasema mwanadamu akajificha, Mungu akamuita, utupu wa mwanadamu ikaonekana. Ya. Sasa utupu wa mwanadamu ilionekanaka. Mungu akasema hapana, huyu ni mtu niliumba kwa mfano yangu, sitamwacha hivi. Biblia ikasema hivi, Mungu akasakrifie. Haleluya. Mungu akasakrifie, akaoblige nature ilete kondoo juu afutike tu utupu ya mwanadamu. Acha nikwambie hivi ya kwamba hata maerere zako, hata shida zako, hata utupu yako iko inaonekana, ukikuwa narudia kwa Mungu, Mungu atafanya impossible. Atafanya impossible afutike tu ile erreur. Si et seulement si tu as été reconnaissant kama ulifanya nini erreur. Ile ni Pasaka ya kwanza. Ukombozi. Mungu hana haya kukomboa mtu mwenye aliumba. Lakini Mungu yuko na hukumu ya kukomboa mtu mwenye aliumba kama ule mtu ajitambue. Adamu akamwambia baba, niko buchi. Sasa nani wao alikwambia kama uko buchi? Mungu akuhesabia tena kukula tunda. Lakini Mungu akasema ngoja nikufutike kwanza ile niditi. Hivi tu ulikia tafuta Mungu, Mungu afutike na aibu yako. Vile tulifika kusiloamu leo. Mungu aifutike ile niko naona. Mungu tu atili nayo. Ambia jirani yako Mungu atili nayo. Ambia Mungu tili na hii aibu. Tili, ambia, ongea, ongea. Ongea Mungu, ambia tili na baba nifutikie. Futika hii aibu iko inaonekana mnyumba yangu. Niliwaza ta. Naona amini nguvu ambayo Israeli ikapaka damu. Na sasa tutapaka, hatuna damu ya tutachinja. Kondoo ambayo iliyochinjwa ni kondoo moja, ni Yesu. Tutapaka tu damu ya Yesu ili kwamba itukomboe na hii utumwa ya jamaa. Kwa sababu leo itukomboe na utumwa ya jamaa. Kama uishi sa mtu ashakombolewa, kama uishi ushaitika Yesu, lakini uishi kama mtu ashakombolewa, kumbe uireklame. Biblia inasema na Mungu akamwambia Israeli, ni Pasaka ya Bwana mukule. Kisha kwa mwisho ni Pasaka ya Bwana, inamaanisha ukombozi wa Bwana, ukombozi wa Bwana, ukombozi kiroho, ukombozi kimwili, ukombozi, ukombozi, ukombozi wa Bwana.
I am set free. I receive.
Ambia Bwana, mimi leo naishi kama vile mtu alivyokomboa.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You are the Passover. You are the Passover.
Ongea na ile shida, uiambie shida hauna nafasi kwa maisha yako.
That's why today I live to proclaim
Mimi nimeshakombolewa.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Ongea na ile tabia, ambia.
Jina la Yesu.
If I was if I was in the darkness, today I believe.
Ambia ile roho ya seliba, roho ya seliba, nimeshakombolewa, nimeshakombolewa.
Today I believe.
Niko natangaza Pasaka ya Bwana, niko natangaza ukombozi, ukombozi wa Bwana.
I am saved today. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You are the true Passover. You are the true Passover.
Ninatangaza raseta yande rapandakaya, zitangaze ukombozi ya watu, zitangaze ukombozi ya pesa, zitangaze ukombozi, ukombozi.
That's why today. That's why today. I am saved today. I am saved today. I'm not against slave. I'm not against slave. Every slavery, slavery of the mind, slavery of the land, every kind of slavery.
Ila natangaza ukombozi.
I'm not again prolong the slavery, but I am set free today.
Pandisha maombi yako, pandisha maombi yako, pandisha maombi, pandisha tena, pia nameita tena, pandisha tena, sita kusikia, sita
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I lift up my voice to you. Because